Jamani? Nani? Nani? Harmonize njoo.
Ukipita Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna clip ambazo zinatembea zikimwonyesha msanii Ali Kiba katika moja kati ya performance ambazo amefanya usiku wa kuamkia leo mkoani Mwanza, ambapo huko Ali Kiba bana ameonekana kuua sana kuna show yake ambayo amehudhuria watu wengi ile kinoma noma, lakini issue kubwa ni kuhusiana na mashabiki kuonekana kumuimba ama kumtaka msanii Harmonize aweze kupanda stejini katika show hiyo ya msanii Ali Kiba. Hii imesababishwa na nini? Basi itakumbuka tu kwamba siku mbili zilizopita kupitia Instagram pia zilitambaa posti ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja, yani msanii Ali Kiba pamoja na Harmonize katika ndege ya pamoja. Na itakumbukwa tu hii imekuja mara baada ya msanii Ali Kiba kukiri wazi huko nchini Kenya kwamba hawajawahi kuonana ama kupiga story na msanii Harmonize. So hili iliibua hisia nyingi sana za mashabiki ambao wao kwa pamoja pia waliweza kuzungumzia hili na kuweza kutoa comments kibao kuhusiana na picha hii ya pamoja ya msanii Harmonize pamoja na Ali Kiba. By the way, hii picha ilikuwa posted na Harmonize ambaye aliposti kupitia Instagram account yake, na Harmonize aliweza kuandika caption ambayo wengi waliamini kwamba ilikuwa ni njia ambayo ni kama kumsupport Ali Kiba kwenye show yake ambayo alikuwa anaenda kuifanya mkoani Mwanza, lakini pia baadhi walihisi kwamba huenda mmoja kati ya watu ambao watapandishwa kwenye stage kama surprise artist angekuwa ni Harmonize, japo kitu ambacho wengi walikuwa nakisubiri, na hiyo ilikuwa ni perceptions za watu ambazo pia huwezi ukazikataza pia. So kupitia Instagram account ya Harmonize aliposti na kuandika Konde Gang FC in Mwanza, please make sure you pull up for the king. Akamtag at official Ali Kiba tomorrow, akaweka emoji za love, bendera ya Tanzania, yani uzalendo, alafu Mwanza mpewe nini tena. Hii ilikuwa ni kama siku mbili zilizopita wakati akipromote kuhusiana na show hiyo ya Ali Kiba Mwanza, lakini pia haikufahamika wawili hao wanaelekea wapi, japokuwa ilikuwa inaeleweka kwamba wanatokea nchini Kenya ambapo wote walikuwa na vimeo vyao, tunaita vimeo, of course ilikuwa ni show ambazo zilikuwa zinahusisha wao na baadhi ya artists ambao wanapatikana pale nchini Kenya. So hii post ya Harmonize kupitia Instagram account yake ambayo inaonyesha yeye pamoja na Ali Kiba ndiyo ambayo ilizua maoni mengi sana as I told you, na ni moja kati ya posti ambayo ilipata jokes nyingi sana, ilipata maoni mengi sana, na si mbaya nikayasoma na ukayafahamu pia before tuja drop kwenye hili ambalo linaendelea kutembea mara baada ya mashabiki kuweza kushout ama kupiga kelele wakimtaka msanii Ali Kiba aweze kumpandisha stage msanii Harmonize ambaye wengi waliamini kwamba huenda ndio ile surprise ambayo aliweza kuitamka ama kuwaahidi wanamwanza kuhusiana na show yake iliyofanyika usiku wa kuamkia leo. Ukipitia maoni mengi sana katika hii post ama picha hii ya msanii Harmonize pamoja na Ali Kiba katika pages mbalimbali ambazo waliweza kuposti, basi utakutana na maoni mengi sana, mengine ni positive, mengine negative, wengine wanakuwa na perceptions nyingi sana ambazo kwa pamoja pia huwezi ukazipinga kwa sababu ndio wabongo na always huwa hawakosi la kusema. By the way, kuna page moja inaitwa Stories za Town wenyewe walisema kwamba nyie mbona naogopa mimi, akacheka sana alafu akawa amemaliza hivyo. Lakini pia Kyle Kim akasema yani picha na trend kuliko unachezaji ya Diamond. Haya ni maoni yake, alafu akaweka emoji kama za huzuni hivi, kusikitishwa pia. Huyo anaitwa Kyle Kim.8. Ila Side Brown alidai kwamba watajua wenyewe, hatuna habari, kwanza unacheza. Umeona, alikuwa anamaanisha ngoma ya Diamond Platnumz, wana habari nayo. Lakini pia Nelly Monster 4556 akadai kwamba huyu mwamba mnafiki, sijuzi tu alimkana Konde kuwa hana ushikaji naye, imekuwaje tena? Hii ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho nilikwambia kwamba hawajawahi kuonana Ali Kiba nchini Kenya katika exclusive na waandishi wa habari. Lakini pia The Precious Fetty akadai kwamba wameungana kweli, Diamond ni lidude fulani hivi kubwa sana, akacheka sana. Emmanuel.Lilian akadai kwamba sio editing kweli, watu wakawa hawaamini amini hivi kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakishuhudia. By the way, World Man Love akadai kwamba Kiba mnafiki, kesho anasema hana mazoea naye kwenye XXL, akacheka sana pia. Yox Tembo akadai mikono tena, hatuelewi inakuwaje. Nancy Aroko akasema kwamba kwenye swala la mkono King atakaje masiara na mkono wake, so hawakupeana mikono kwenye hii picha eh? Watu wako makini sana. By the way, moja kati ya comments ambayo ilizua gumzo pia ni comment ya manager wa Msanii Harmonize, of course, Jembe ni Jembe, ambaye yeye pia alikuja katika page ya Instagram ya Clouds FM TZ ambapo wao waliposti habari picha ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba Kiba kumshusha Konde Mwanza, kama vile swali hivi. Alafu wanaonekana Alikiba na Harmonize kwenye hii picha ambao wako ndani ya ndege, kisha wakaandika kwamba wakati King at official Alikiba anajiweka fresh kuikata kiu ya burudani kanda ya Ziwa kesho pale The Castle Rock City Mall, kamera zimemnasa kwenye picha ya pamoja na Konde Boy, wakamtaga at Harmonize TZ wakitua 88.1 MHz Rock City Mwanza. Caption ya Harmonize imesomeka Konde Gang FC in Mwanza, please make sure you pull up for the king. Akamtaga at official Alikiba tomorrow Mwanza mpewe nini. Mwisho wakaandika kwamba unadhani walivyokutana kabla ya picha walipeana mikono, wakawa wameuliza hivyo. So comment ya Jembe ni Jembe ndio ambayo kidogo pia ilizua utata na watu kushindwa kuelewa alimaanisha nini, labda kama alikuwa sawa au vipi, hatuelewi. Lakini comment ya Jembe ni Jembe ilidai kwamba kwa nini usiandike Harmonize ampa support Kiba kwa show yake ya Mwanza. Watu wakashindwa kuelewa, lakini kama ilikuwa ni joke, kama ni serious kuwakosoa Clouds Media, I don't know. Lakini hii ni moja kati ya machapisho ama vitu ambavyo vilitrend sana kuhusiana na picha ya wawili hawa kuwa pamoja, of course Harmonize pamoja na Alikiba. Tukiachana na hayo basi, turudi kwenye point ya msingi, ni kwamba mashabiki kuweza kupiga kelele kuhusiana na kumtaka Harmonize kwenye stage. Hii imesababishwa na haya ambayo nimekuambia mwanzoni kuhusiana na watu kuwaona pamoja wakiamini kwamba huenda ile surprise ambayo msanii Alikiba aliwaahidi sana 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 Watanzania na wanamwanza, basi huenda wangetarajia kumuona msanii Harmonize akipandishwa stage. That's why clip hii ambayo unaishuhudia ni kwamba alikuwa katika process ya kuwaaga mashabiki kwa kutaka kuperform ngoma ya mwisho, lakini watu wakawa hawaelewi hivi, kama vile wanapiga kelele wakiamini kwamba huenda akapandishwa Harmonize Konde Boy kutokana na wasanii wengine pia ambao hakuwa announce, lakini wakaonekana pia kama msanii ambaye alimdondosha kwa mara ya kwanza Bongo, of course Otile Brown kutokea Kenya, tulimshuhudia Rich Mavoko, tukamshuhudia pale Mwana FA. So hizi zilikuwa ni surprise na watu wakaamini kwamba kwa mdondoko huu wa surprises huenda wangemshuhudia Harmonize, jambo ambalo kidogo limezua gumzo, lakini noma noma na bado inatembea kwa kasi. Tour ya Alikiba na Only One King album inaendelea, na kwa Mwanza tumeona ile timu kubwa kabisa iliyoenda nayo ikiwemo Maua Sama, K-Tuga, Tommy Flavour, Abdu Kiba ambao wote hawa ni members wa Kings Music, lakini pia tumeona surprises za Tuyu ya Mwana FA, Rich Mavoko, Otile Brown. So watu walitarajia hicho ambacho kilitokea pia, japo imeonyesha jinsi gani ambavyo kila mtu anaona mapokeo yake, lakini baadhi wamesema wanaiona nguvu kubwa alionayo Konde Boy for now, wengine wamejadili hivi, wengine wametafsiri vile. So wewe pia una nafasi ya kuweza kuwazia na kutuambia kwamba wewe unaiona vipi hiyo inakuwaje. Lakini pia clip ambazo zinaendelea kutembea ni kuhusiana na swala la ukaribu kati ya msanii Rich Mavoko pamoja na crew nzima ya Kings Music. Huenda kuna chochote kitatokea. Hayo ni maswali ambayo bado watu wanajiuliza, kwa sababu jana pia imeshuhudiwa performance ya pamoja kati ya msanii Rich Mavoko pamoja na Alikiba akiperform Kokoro, ambao ni collab kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rich Mavoko those days akiwa bado ni member wa WCB Wasafi, kitu ambacho watu kidogo wamebaki surprise na kushindwa kuelewa nini kinaenda kutokea kati yao. Je, huenda Rich Mavoko tukamuona under Kings Music? Hatuelewi, lakini some movie, let's wait and see tujue inakuwaje. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea pia, lakini mashabiki na Konde wao Alikiba na performance yake kali kabisa, unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Usisahau pia kutufuata Instagram at Mwendokasi TV, bila kusahau Facebook at Mwendokasi Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama producer naitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.